Vita ya Mbosso, Diamond Platnumz na Baba Levo watu wengi wanaichanganya changanya yani. Na mwisho wa siku unaona wengi wanamlaumu Baba Levo, wengine wanamlaumu Mbosso. Hapa wazi ni kwamba Mbosso na yeye alikosea waandishi wa habari walivyomhoji kwamba kuna uhakika gani kwamba Diamond Platnumz kaandika wimbo wa Power kwa asilimia 50. Akawaambia kwamba unavyozungumza kwamba wimbo wa Power umeandika kwa asilimia 50 na Diamond Platnumz, unamaanisha kwamba yeye kaandika nusu, mimi nusu, alafu nini chorus sijui verse tumeshambulia. Sawa, yaani aliwacha waandishi njia panda kiasi kwamba hawakuwa na jibu kamili, lakini kwa fikra za kiurahisi wengi tulifikiria kwamba Diamond Platnumz kwa Mbosso anavyokanusha huenda hajaandika chochote. Sawa, na tuliamini hivyo, sawa, kwamba okay, huenda Diamond Platnumz hajaandika chochote. Mwisho wa siku inakuja kuletwa video inaonyesha kabisa Diamond Platnumz alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye ule wimbo. Sawa, inatuvuruga tena. Je, watu waseme Baba Levo alikuwa anajua kila kitu au tuseme Mbosso nini na nini? Mwisho wa siku huu ugomvi tunaweza tukaona Baba Levo ndo anachonganisha, wakati Mbosso alitakiwa kukanusha pale pale kwamba bwana, Diamond Platnumz mimi alinisaidia kidogo, sio asilimia 50. Tayari mambo yote yangefanyaje? Yangeisha, lisingekuwa tatizo kubwa kiasi hiki. Lakini kule kuficha ficha kwake watu waliamini kwamba Baba Levo kaleta uchawa, hakuna Diamond alichoshiriki. Wanavyokuja kuona sasa hivi wanaona Mbosso naye vipi? Sawa. Kwa hiyo hii ishu asilaumiwe Baba Levo tu, lakini sidhani pia kama Baba Levo alikuwa anaongea lile kwa ubaya. Ni kitu ambacho mwana WCB yoyote anavyoona kitu kimefanya vizuri alafu bosi wake ameshiriki, lazima atakisema, lazima atakisema. Hata awe mtu gani ambaye ni shabiki wa msanii wake alafu msanii wake kafanya kitu fulani kwa msanii mwingine kimefanya vizuri, sidhani kama anaweza kakaa kimya. Na ndio maana mnaona sisi pia tumefurahia ile alivyosema Baba Levo. Mtu pekee ambaye katumia ukubwa wake Diamond Platnumz hajajibu, hajafanya nini, hajafanya nini, sawa. Lakini hizi video zinakuja kututhibitishia, tumeona Diamond Platnumz akipambana sana kwenye huo wimbo wa nini wa Power, kiasi kwamba Mbosso mwenyewe alikuwa anasema jamani, tunakuwa kama wanafunzi wa THT 10. Sawa. Asa nani alaumiwe? Alaumiwe Baba Levo, alaumiwe Mbosso? Ndio maana anasema kuna muda tunaweza tukamla